Refresh.
Lakini tuachane na hivyo. So tume step in kitaani tena kuwasikiliza walimwengu wana nini leo cha kuzungumza. Na walimwengu wamegoma kabisa kumwacha Malkia Karen salama kwa sababu tunafahamu sasa hivi she's a new mom in town, ila tatizo ni baba ni nani? Walimwengu wanasumbuka sana kumfahamu baba mtoto, japo kuwa pia tulizungumza na babu mtu ambaye ni Babu G mwenyewe, ila hatukuweza kupata majibu kuhusiana na baba mtoto. Sasa walimwengu wana mengi bwana, hebu tuwasikilize.
Yeye ni maamuzi yake.
Kwa vyovyote angemtaja tu, bwana, mimba hii nimepewa na mtu fulani, ndio mwenye mimba hii.
Malkia Karen yule mtoto baba yake kamkataa.
Huenda dada kazaa na mke na mume wa mtu, au sio? Kwa kama amezaa na mume wa mtu sinategemea na makubaliano yao.
Ndendi itabidi umtaje babake, umuoneshe bwana, babangu, babako fulani wewe.
Msiwe na mashaka kwenye hilo kwa sababu ni utaratibu wa maisha ya mtu. Huwezi kumforce mtu amweke baba mtoto wake.
Sasa kinakuwasha nini mwanangu?
Tumbo. Tumbo linaniuma, nataka nimjue baba mtoto.
Atajulikana tu, mimi naamini yeye mwenyewe atatamka kwa sababu baba mtoto anamjua mama.
Tunakwenda kama mbuzi. Mimba hiyo mtoto hata wakati wake bado wakustahili kuzaa, unakuta mtoto kazaa. Unazaa vipi wewe?
Atabakia kuwa mzazi mwenzangu, nilizaa naye, hiyo ni siri yangu mimi na yeye.
Bwana aliyempa mimba labda sengine kachara maskini hana kitu, kaona da, nikimtaja huyu jamaa naye lofa hana kitu itakuwa aibu. Labda hilo moja hapo analolificha.
Penzi, penzi kama penzi. Haijalishi kwamba yule ni lofa au ni mtu tajiri au ni mtu.
Itakuwa ni hilo tu, baba lofa. Lakini baba angekuwa na ndo kama kazana mtoto wa Bakhresa, we hiyo dunia nzima itajua.
Mzee wake anataka akitaka kuolewa olewe na mtu ambaye kidogo ana mtonyo, sio? Kwa labda unaweza kukuta sababu jamaa kapiga vitu alafu labda sheria zikawa kwa na Malkia Karen sheria zikawa tofauti na ambavyo walikuwa wanataka, jamaa akaona ngoja nijiengue. Unaona?
Lofa ametulia zake kivulini huko.
Hana kitu maskini. Kwa hiyo hana thamani. Laiti angekuwa na thamani angejulikana.
Sasa ulofa hapo yeye ameingiaje kwenye ulofa? Kwa nini awe lofa?
Ndio maana hatujaambiwa mpaka sasa.
Hapana. Mimi siwezi kumuunga mkono huyo mzee kwa sababu hata wazee wakizeeka hata mjinga anazeeka. Kwa hiyo ukiniambia eti kwamba sababu mzee kasema 1 2 3, siwezi kumuunga mkono dinki.
Uko naye hapo.
Siwezi kupakua na ananchola. Ananchola tu.
Atakuwa amezaa na rofa.
Unaona, ndio maana naona kimtaja huyu nitaonekana mie kweli kanyaboya. Mizata na huyu.
Refresh.